Tendea watu vizuri, maanake wewe unafanya watu watabasamu hata ukiwa haupo, maana wanakumbuka. Haleluya. Na kuna mengine wakikufanyia kama ni mazuri zaidi, yani kuna mwingine anaweza akacheka, unatembea unatabasamu, yani tena kama si tuliooa, mke wangu mke wangu kweli, yeah, mama je, kuna kinachonifanya nitabasamu afu kinachonifanya nicheke kabisa. Pale unacheka tu. Alafu unaangalia kama kuna watu wamekuona, unakumbuka hapana. Unaendelea. Wewe mambo yako, utendaji wako unamfanya Mungu aone kawaida juu au aone chini. Yani upo tu kiasi ambacho hata usipokuwepo Mungu mwenyewe ashtuki kama ulitakiwa kuwepo. Halo? Halo? Mambo yetu tunayoyafanya huwa yanafanyika kumbukumbu kwa watu. Na ndio maana kuna watu wengine jamani, wakiwepo mahali, wakija kuondoka wote mtawakumbuka. Yaani utawakumbuka tu. Kuna mtu kwenye familia yenu akisafiri siku mbili, yani unakaa jamani, angekuwepo fulani. Wako hivyo. Na kuna wengine kwenye familia, yani wakiondoka hata hamkumbuki. Yani asubuhi jioni ukumbuki kama ameondoka, kesho kesho kutwa ni mpaka unasema hivi nani hayupo eh? Hawakumbuki. Wewe una nini kinamfanya Mungu akumbuke kwamba ungekuweko hapa? Haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Nataka tuangalie watu wawili ambao hawa watu wawili walikuwa na visa vinafanana, lakini kwenye visa vyao kote kukamfanya Mungu atengeneze kitu kinaitwa kumbukumbu. Mtu wa kwanza tumemsoma, alikuwa mfalme anaitwa Hezekia. Biblia inasema siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hali ya kufa. Akiwa katika hali ya kufa, malaika akamtokea, mtumishi wa Mungu, not malaika, prophet, nabii akaenda Isaya, akamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, kwa maana hakika utakufa, ugonjwa hauponi, unakufa Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako. Wakati analia Hezekia, Biblia inasema Mungu akamfuata yule nabii akamwambia, nabii simama, usiende mbali, naomba rudi kule tena, nenda kamwambia Hezekia, nimesikia maombi yake na nimeyaona machozi yake, kwa sababu hiyo nitamuongezea miaka. Watu wa Mungu, Mungu anaonaga